Kwa nini?
Now you want to be knocked for why?
Haleluya. Na kinasema chuo, ishara zinafuatana na wale waaminio.
Hallelujah. And the Bible says, the signs will follow those who believe.
Ishara hizi zinafuatana na wale waaminio, sisi zinafuatana na mapasta.
These signs will follow them who believe. Not the preachers.
Wewe uaminie kwamba Yesu ni Bwana na alimaliza kazi, alifuta hatia ya dhambi zangu.
You who does believe that Jesus is the Lord. And he finished up the work. He remitted the writing of ordinances of my sins.
Unamwendea kwa imani, unaungama kwa imani, ukiamini Yesu amechukua dhambi yangu.
You go unto him by faith. You profess by faith, believing Jesus has taken away.
Damu yake inaosha dhambi yote, damu yake inaosha dhambi zote, damu ya Yesu inaosha dhambi yote ya mwanadamu.
His blood cleanses all the sins. His blood cleanses all the sins. The blood of Jesus cleanses all the sins.
Lakini uamini.
But you have to believe.
Hata shida imesimama, unaamini dhambi zangu Yesu amechukua.
A problem stuck, but you believe Jesus took away my sins.
Umetubu, unaamini amechukua.
You've repented. You believe he has taken away.
Hata shida iko pale, unaamini amechukua.
Even if the problem is still there, you still believe he has taken away.
Usiangalie hiyo shida.
Don't look at the problem here.
Hakika imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, una hakika nayo yamefanyika.
Certainty. Faith is an evidence of things not seen. You are certain they've happened.
Ile hakika ya moyo wako, ile tumaini la moyo wako, hata dhiki iko pale, hakika ya moyo wako
The certainty in your heart and the hope in your heart. Even if the problem is there, the certainty in your heart